الحمد لله الذي أحصه لقدرته من يعبد، ولعظمته يسجع ويركع ويسجد، ولطيب مناجاته يسأل العابد ولا يغضب، ولطلب ثوابه يقوم المصلي ويقعد. إذا قصد بالعمل سوق العبد فإنه يقصد سبحانه، سبحانه كرمه السياح، ولا يحتاج إلى أن يقال جدجد. جدد التسليم لصفاته مستقيما جدجد، من شبه وعقل لم يرشد. ما جاء في القرآن قبلناه، وما جاء في السنة فلم نردد. أما أن تقول في القرآن برأيك فإنك تبرد. ألا كيف اعتقادهم يا أهل الخير؟ فإن سليمان تفقد الطير وقال ما لي لا أرى الهدهد. أحمده سبحانه وتعالى حمد من يرشد بالعقوف على بابه ولا يرشد. إلهي إليك أشكو ضعف قوتي وقلة حلتي وهواني على الناس. أنت رب المستضعفين وأنت ربي. إلى من تكلني؟ إلى بعيد يتجهمني أم إلى عدو ملكته أمري؟ إن لم يكن بك غضب علي فلا أبالي، ولكن عافيتك هي أوسع لي، وأعوذ بنور وجهك الذي أشركت له الظلمات وصلح عليه الأمر الدنيا والآخرة، من أن تنزل علي سخطك أو تحل علي غضبك. لك الحمد حتى ترضى، لا حول ولا قوة إلا بك. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. أشهد بأنه لا إله إلا هو، لا شريك له، لا waziri له، لا مثيل له، لا شبيه له، لا معين له، لا ند له، هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو على كل شيء قدير. وهو الله الذي وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم وكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل رسوله شهيدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد بأنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف به الغمة، وتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم، وبعد. Enyi ndugu Waislamu, nadhani sote tumekuwa mashahidi wa kile kinachoendelea huko Filastini, maaraka baina Israil wa baina ahlul watan, vita vinavyoendelea baina ya wana wa Israil pamoja na wenye mji. Wenye mji Ni hawa Falastini, Bani Israil au wana wa Israil hawakuwa na mji pale. Historia inawazungumza wana wa Bani Israil ni watu wa Israiliyat. Neno Isra manake wenye kuhama, na tena lailatan, usiku, wenye kuhama usiku. Nabii Yaqub ni mtoto wa Ishaqa. Alipozalika Nabii Yaqubu aliondoka na msafara wa watu wake na kuelekea zao Kanaan. Walipoishi Kanaan, ikatokea mihna ya kupotea kwa Nabiyullah Yusuf, kupotezwa na ndugu zake, na kufika Yusuf katika ardhi ya Masri kwa muda wa miaka 40 mbele. Nabii Yusuf akakichukua kizazi chake kilichotokamana na mzee huyu Yaqub na kukiingiza katika ardhi ya Masri. Wakabakia katika ardhi ya Masri kwa kipindi chote hicho hawa watu wa Israeli. Israeli ni Nabii Yaqub, kwa hiyo wanaitwa Bani Israil, watoto wa Nabii Yaqub. Kwa hiyo wakasalia katika ardhi ya Masri. Bila shaka Masri palikuwa pana kabila lake kama vile walivyotua na kulikuta kabila hilo, na kabila hilo lilikuwa likijulikana Qibti, ambapo tawala za kifalme zilikuwa zinatumia ardhi hii kuiongoza. Kwa hiyo Bani Israil wakapata wadhifa katika ardhi ile kutokamana na Nabiyullahi Yaqub, kana waziru Masri. Nabiyullahi Yusuf kana waziru Masri, alikuwa ni waziri wa ardhi ya Misri. Kwa hiyo hawa wana wa Bani Israil wakasalia pale mpaka vizazi vyao vyengine. Kizazi cha Yusuf kilipotea na kuja jilun akhara baada jilu Yusuf, generation nyingine baada ya generation ya Yusuf. Na bila shaka watu wa Kibti na wao wakabadilisha generation, ikawa imefika generation ya mtawala dhalim. Wakati tawala zilikuwa zikiongozwa na wafalme ambao walikuwa ni waumini na ni Waislamu, kwa sababu ya kazi aliyofanya Nabii Yusuf katika ardhi ya Masri. Kwa hiyo baada ya muda mrefu baadaye, fatahawala alhal ila aqbah alhal, hali ikabadilika kutoka katika uzuri wake ikaenda kuwa katika hali mbaya, kwa sababu alladhina yatawallawna fiha humul kafiruna wattaghun, waliokuwa wakiongoza ardhi ya Misri sasa wakawa miongoni mwao ni makafiri wakosefu waliotupa mipaka. Ikafika asri ya kizazi cha Nabiyullahi Musa pamoja na mtawala dhalim alikuwa akiitwa Firauni la'natullahi alayhi. Na bila shaka ardhi hii ya Misri mtawala anapoiongoza huitwa Firaun. Kwa hiyo Firauni ni cheo katika ardhi ya Misri, lakini katika sura ya Uislamu lilipopokewa jina la Firauni tunaambiwa rajulun taghiyun inda Allah, ni mtu ambaye kaasi, kapindukia mipaka katika maasia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtawala dhalim wa ardhi hii aliyekuwa anawadhofisha wadogo, anawadhofisha wageni, voyages, akiwadhofisha wageni ambao ni wana Bani Israili na kuwatukuza kabila lake ambalo ni wazawa wa ardhi ile, mfalme huyu ambaye ni dhalim. Mwenyezi Mungu kwa kutaka kutahini tu mambo katika hii hali alimwotesha Firauni ndoto ya ajabu, annahu yara fil manam Anna hunaka fi bani Israil takhruj nara wa tahriqu buyutu bani Qibti. Kule kwa wana wa Bani Israil, huyu mfalme dhalim Firaun ameona moto, moto ule unatoka unaziunguza nyumba za wana wa Bani Israil. Alipoamka akawafuata mufassiru ru'a, akawataka wamtafsirie ndoto ile, na wale mufassiru ru'a wakatafsiri ile ndoto, wakamwambia yuladu mauludan, kitazaliwa kizazi, alladhi yahliku mulkak, kizazi ambacho kitakuja kuvunja ufalme wako, na kizazi hicho kinatokea huko kwa wana wa Bani Israili. Ndipo pale mfalme dhalim akaanza kazi yake, yudhabihu abnaahum wa yastahi nisaahum, akaanza kuwaua watoto wao wa kiume na kuwacha hai watoto wao wa kike. Innahu kana min almufsidin, alikuwa ni katika watu mafisadi wakubwa Firaun. Lakini Mwenyezi Mungu kwa mapenzi aliyowapa wana Bani Israili ambao wanadhoofishwa na kufanywa kuwa hawana nguvu, kutezwa nguvu na mfalme dhalim kwa kufanyishwa kazi na mambo mengine ambayo yalikuwa yakiendelea kama kuuliwa watoto wa kiume na kuachwa hai watoto wa kike. Allah anasema wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu, sisi tutawapa nguvu wale ambao wanafanywa ni madhaifu, wanaj'alahum aimma wanaj'alahum alwarithin, na tutawapa nguvu, tutawafanya wao waihodhi ardhi, na tutawafanya wao wawe wenye kuirithi ardhi hii ambayo tunaimiliki sisi. Allah anasema katika kauli zake tena, wanumakkina lahum fil ardi, tutawatia nguvu katika ardhi, wanuriya firauna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun, na tutamuonyesha Firauni na Hamana na jeshi la wawili hawa yale ambayo wanayoogopea katika mambo yetu. Lakini kwa sababu ya vitimbi vya Firauni kuwa ni vikubwa na hali ile ikaendelea kwa muda baadaye, na mpaka Musa akaletwa kwa risala, na Musa akaenda kumwambia ya kwamba asimtovukie adabu Mungu, asijite kuwa yeye ni Mungu wakati kuna Mungu aliye juu zaidi ya yeye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Musa, asri bi ibadi, Musa ondoka na wana Bani Israili. Walaqad auhaina ila Musa an asri bi ibadi, ondoka na waja wangu Musa. Huyu bwana hatoweza kukubali kukutuini na kukusikilizeni kwa sababu tayari kashakuoneni nyinyi ni watu madhaifu na msiokuwa na nguvu. Asri bi ibadi fa innakum muttabaun, watakufuateni hawa. Kwa hiyo ondokeni nyinyi, huko anapokufuateni ndiko tutakao kwenda kuliua taifa la Masri wote kwa ujumla. Na kweli wa aghraqna thamma al-akhirin, Mwenyezi Mungu akawagharikisha wote thamma al-akharin, kwa kuwagharikisha na maji Firauni na tawala yake ya kidhalim ikafa. Nuriya Firauna wa Hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharu, Mungu kawaonyesha yale ambayo walikuwa wakiogopea, wameangamizwa kwa maji kwa ujumla. Na Mwenyezi Mungu anasema inna Firauna wa Hamana wa junudahuma kanu khatiin, hawa wawili walikuwa ni wakosefu wa bayana, hivyo imestahiki adhabu kali kama hii juu yao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamwacha Musa na kaumu yake Bani Israil waelekee kule ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala alishawaelekeza wafike mahala hapo. Njiani wanatembea, wanaanza kumwomba Musa vitu. Musa, tunaona njaa sisi. Faanzala Allahu alaihimul manna wassalwa. Nabii Musa kaenda kwa Allah kashtaki, ya Rabbi, Bani Israil wanaona njaa, tunakuomba Mola wetu chakula. Mungu akawateremshia vyakula vya peponi, manna na salwa. Wakamwambia Musa, tunaona joto sasa, jua kali, tuombe kwa Mwenyezi Mungu dhillan yadhilluna, kivuli kituzibiti au kituzibe sisi kutokamana na harra shamsi, ukali wa jua kali. Faadallahumullahu bilghamam, Mwenyezi Mungu akawawekea kivuli, ikawa wanatembea juu ya kivuli cha mawingu ambacho kivuli hicho huwa kinajichomoza indama shtadda harra shams, jua likiwa kali. Wakamwambia Musa, tuna kiu. Musa kaambiwa, piga kwa bakora yako hili jiwe, famfajara ithnata aina, Itatoka michirizi ya maji 12. Ikitoka michirizi ya maji 12 watakunywa wana wa Bani Israeli neema zote, na bado wakamfuata Musa, wakamwambia wallahi Musa, sisi tumechoka kula manna na salwa, hatuwezi tena kusubiria kula vyakula hivi manna na salwa, tunataka umuombe Mola wetu, Mola wako atuteremshie bakliha wa qithaiha, atuletee sisi fumiha, atuletee labda mizabibu, atuletee labda vitunguu maji, vitunguu thomu. Sisi tutafanya kazi, tutalima, tutavuna, tutafanya shughuli zetu wenyewe. Musa kaomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakapewa. Musa kawaombea akajiliwa tena na wana wa Bani Israili, wakamwambia ya Musa, lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra, hatukuamini mpaka tumuone Mungu kweli, tunataka tumuone Mungu bwana huyu hapa. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, hawawezi hao kuniona na wewe mwenyewe hunioni. Lan tarani ya Musa, wewe mwenyewe Musa huwezi kuniona. Lile jabali pale likitulia lilipo, saufa tarani, utaniona. Jabali lile pale likitulia, liangalie lile jabali likitulizana liliko, basi utaniona. Musa akilitizama lile jabali, fastaqarrat aljabal, jabali lile likatikisika. Baada ya kutikisika, fasaiqa Musa, Musa kaporomoka, kapoteza fahamu yake. Alipoamka akamwambia, basi Rabbi, nimekuamini. Hawa wana Bani Israili wanataka wakuone. Mwenyezi Mungu akachukua mtume wa Mwenyezi Mungu Nabii Musa akachukua kundi la watu takriban 70 akawapeleka kwa Mwenyezi Mungu. Hawa ndio wema kwa wana wa Bani Israili, Rabbi wanataka kukuona. Mwenyezi Mungu faamatahum jamia, wote akazichukua roho zao, wote akawafisha. Musa akaclaim kwa Mwenyezi Mungu, kapeleka lawama, Rabbi, mimi hawa wana wa Bani Israili nikirudi bila ya hawa watadhani mimi ndiye niliyewaua. Ewe Allah, warejeshe roho zao. Fa ahyahumullah, Mungu akawapa roho zao. Walikufa kutoka mtu wa kwanza mpaka mtu wa 70, na kufufuliwa anafufuliwa mtu wa 70 mpaka mtu wa mwanzo. Wakarudi, Mwenyezi Mungu akamwambia, nenda kwa watu wangu na watu wako na kitabu hichi. Musa akawapelekea kitabu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akawaambia Bani Israili, kitabu hichi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kichukueni. Wale wakakikataa, wakasema hicho kitabu hatukitaki, kwa sababu Bani Israili wanajua kabisa kitabu hichi ndani yake kuna makatazo ya zinaa, kuna makatazo ya dhulma, kuna makatazo ya kutokuuana, kuna makatazo ya kutokuiba, kuna makatazo mengi mno, alafu kuna maamrisho ya ibada tusizoziweza. Kwa hiyo akamwambia Musa, sisi hatukichukui kitabu hicho, rudi nacho kwa Mola wako, kasome wewe na Mola wako. Musa akawaambia, kama kitabu hichi hamtakichukua, mtaliamuru lile jabali pale likuangukieni kwenye vichwa vyenu na likuvurugeni. Wale wakamwambia, chukua hilo jabali liweke juu ya vichwa vyetu na kitabu hatukichukui. Musa kaliamuru jabali, kaa juu ya vichwa vyao. Jabali likaja mpaka kwenye vichwa vyao, chukueni kitabu au naliamuru likuangukieni. Wakilitizama jabali lile pale na kitabu kiko mbele yao, wakasema hatukitaki, hatukitaki Musa kitabu hicho. Musa kaliamuru jabali, shuka jabali. Jabali likashuka mpaka karibu ya vichwa vyao, chukueni kitabu. Hatutaki Musa, hatukitaki, chukueni kitabu, naliachia hilo. Wakakubali, basi tunakichukua. Lakini wakakichukua kitabu min warai dhuhurihim, kwa nyuma ya migongo yao. Maana wanakichukua kitabu kwa kukidharau, maanake tunakichukua, hatuendi kufanya lolote kilichomo ndani ya kitabu hichi. Hawa ndio walikuwa watu wa Bani Israil. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijara, wana nyoyo kama mawe kwa ususuavu na ugumu. Nabii Musa aliishi nao, lakini Mwenyezi Mungu kumbe alishawakasirikia Bani Israili. Pale mahala ambapo Allah aliwaamuru kwenda wafikie hapo, Allah alipaficha, kapapoteza machoni mwao, ikawa wanazunguka katika ile sehemu, Wanazunguka sehemu ile ile 40 sanawati, miaka 40 wako wanazunguka tu katika eneo moja. Nabii Musa katika miaka 40 hii akafa ndani yake. Nabii Harun katika miaka 40 hii akafa ndani yake. Akabakia mtume au nabii wa Allah anaitwa Yusha ibn Nun. Huyu Yusha akapewa risala na yeye alikuwa ni kijana wa Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Kama tunamkumbuka, alitajwa katika Suratul Kahfi, falamma jawaza qala lifatahu atina ghadaana laqad laqina min safarina hadha nasaba qala ara'aita idh awayna ila as-sakhra fa inni nasitu al-hut wama ansanihu illa ash-shaytanu an adhkura. Huyu alikuwa ni kijana wake Musa anaitwa Yusha. Fa auha Allahu ilayhi risala, Mwenyezi Mungu akampa wahi na utume baada mauti Musa, baada ya kifo cha Nabii Musa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akawaambia baada ya miaka hiyo 40 na kupotea kwa Musa na Harun, waingie kwenye ule mji sasa. Tayari mji ushadhihirika, mji wa Palestine, ingieni hapo. Katika ardhi, katika maneno mengine wanasema ilikuwa ni ardhi ya Jamad. Wakaambiwa waingie. Tena Mwenyezi Mungu anasema kuambia, waqulna udkhulu hadhihi alqarya, ingieni kwenye mji huu. Mkiingia kwenye mji huu, fakulu minha haithu shi'tum raghada, kuleni kwenye mji huo mnavyotaka, mnavyopenda. Wadkhulu albaba sujada, lakini mkiwa mnaingia ingieni mkiwa mmesujudu. Waqulu hittatun naghfir lakum khatayakum wa sanazidu almuhsinin, na mkiwa mnaingia semeni hittatun, kifuto cha madhambi, naghfir lakum khatayakum, tutakusameheni nyinyi madhambi yenu, wa sanazidu almuhsinin, na tutawazidishia watu ambao wanafanya ihsani. Fabaddala alladhina dhalamu qawla alladhi, fabaddala alladhina dhalamu qawla, wakabadilisha hawa watu madhalim qawli ghaira alladhi qila lahum, nyuma ya kauli ile walioambiwa wakabadilisha maneno. Baada ya kuingia kwenye ule mlango wakiwa wamesujudu, kama Mwenyezi Mungu anasema wadkhulu albaba sujada, ingieni kwenye mlango wa mji huo mkiwa mmesujudu. Wao wakaingia mikono wameiweka nyuma, wanaingia chali hivi. Wakaambiwa na Allah qulu hittatun, semeni hittatun, wakasema hintatun. Hintatun manake punje ya ngano, huku wakiwa wanaingia katika mji ule wa ardhi ambao Allah kawataka waingie. Mwenyezi Mungu akawakasirikia mno Bani Israili, mno kawakasirikia hawa watu, lakini bado Mwenyezi Mungu anaendelea kuwapa neema zake. Walipoingia pale, hakika kuna mambo mengine yalitokea, na ukua hizo zilifanya wao wawaue mitume wengi, kwa sababu ile risala aliyokuja nayo Musa na kitabu alichokiacha walikikataa na walikikaidi, wakionyesha dhahiri ya nyuso zao mbele za mitume kama ni waumini wa kweli, lakini walikuwa wakiwaua, waqatlahumul anbiya, na walikuwa wakiwaua mitume wao. Mwenyezi Mungu anasema wanaqulu dhuqu adhab alhariq, tutawaambia wale kuleni adhabu au onjeni adhabu ya Mwenyezi Mungu yenye kuunguza na kugharikisha. Wakaingia wale wa Bani Israil katika ardhi hii. Walipokuwa washasalia pale, walipata taarifa za mfalme anaitwa Jaluti huko, mfalme dhalim, akiingia kwenye mji, jaala ahlaha a'izzata adhilla, watu wa mji ambao wana nguvu anawafanya ni wadhalilifu. Wakamfuata mtume wao anaitwa Samuel, na baada ya muda walimuua mtume huyu, wakamwambia ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah, tuletee sisi mfalme wa kupambana. Na kweli akawaletea mfalme. Walionyesha dalili ya kumkataa mfalme yule, lakini zikapita alamat ambazo ziliwakubalisha kuwa huyu ni mfalme wa kwetu. Wakamkubali kuwa kama ni mfalme, wakaenda naye kupigana na Jalut, wakampiga Jalut. Allah anasema fahazamuhum biidhnillah wa qatala Daud Jalut. Daud alimuua huyu Jalut, na Daud huyu kumbe alikuwa katika mujtamaa, alikuwa na risala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema tukampa ufalme, tukampa na hikma huyu Daud. Baada ya kumuua mfalme dhalim anaitwa Jalut katika ardhi ile ya Filastini. Watukufu Islam, Nabiyullahi Daudi kwa sababu ya ufalme aliyopewa na Taluti, Alivyomwahidi Talut kwamba ukiweza kumwangusha na kuuangusha ufalme wa Jalut na kumpoteza Jalut, basi Daudi nakuahidi nitakuwezesha binti yangu na nusu ya ufalme nitakupa. Kwa hiyo Daudi alipolihakikisha lile alilomwahidi mfalme wake Talut, alimuua Jalut na kuhakikisha mfalme alimpa ufalme wake nusu yake na akampa binti yake. Kwa hiyo binti huyu akamzaa kijana anaitwa Nabiyullah Suleiman. Sasa Nabiyullah Suleimani, mtume anatuambia, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabiyullah Suleiman ndiye aliyeijenga ile Masjid al-Aqsa pale Jerusalem au Palestine. Yeye ndiye aliyeutengeneza ule Masjid al-Aqsa. Sasa yeye Nabiyullah Suleiman, mtume anasema falamma faragha Suleiman bin Daud, alipomaliza Suleiman ibn Daud binai Masjid al-Aqsa, kutengeneza ule Masjid al-Aqsa, aliinua mikono yake. Kwa hiyo na Suleiman ni mbani Israil, ni mtume kutoka kwa wana wa Bani Israil, wa Israel. Kwa hiyo Nabii Suleiman aliinua mikono yake akamwomba Allah, alimuomba Mwenyezi Mungu hukman yudafi'uhu hukmahu, alimuomba Mwenyezi Mungu hikma, alimuomba Mwenyezi Mungu mulkan la yanbaghi li ahad, ufalme ambaye hakuna yeyote katika viumbe atapewa ufalme huo. Akamwomba Mwenyezi Mungu alla yati hadha almasjid ahad, asije yeyote katika msikiti huu niliyoujenga kwa mikono yangu, na makusudio ya kuja kwake yeye hapa ni kwa ajili ya kusali, illa kharaja mukaffiran bidhunubihi, isipokuwa akitoka katika msikiti huu awe amesamehewa dhambi zake, kayaumi waladatu ummu, kama vile siku ambayo kazaliwa kutoka kwa mama yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hayo mawili aliyoyaomba Suleimani Allah subhanahu wa ta'ala alimpa, lakini mimi la tatu ndio ninalomuomba Allah subhanahu wa ta'ala anipe. Mwenye kuuendea Masjid al-Aqsa akasali pale, hakukusudia lengine, na akatoka katika ardhi ile, katika masjidi ile, Mwenyezi Mungu amemsamehe dhambi zake zote. Na Mtume anasema as-salatu fi Masjid al-Aqsa, kusali katika masjidi ya Jerusalem, kusali katika msikiti ule, bi khamsami'a sala, ni sawa na kuwa unalipwa thawabu 500 kwa kuswali msikiti ule. Na ukisali katika ardhi ya Madina unalipwa 1000 jaza yake, na ukisali pale Makka unalipwa 100,000 katika thawabu. Na Mtume anasema la tushaddu rijalu rihal, hakusudii mtu yeyote safari fil masajid, katika hii misikiti, isipokuwa safari yake ni kwa ajili ya kwenda kwa kusali au kufanya ibada. Masjid al-Aqsa, Masjid al-Haram na masjidi hadha. Mtume alisema masjidi hadha, yani msikiti wangu huu Madina, isipokuwa mtu huyu safari yake itasibu kwa kuandikiwa kheri zote amezipata. La tushaddu rihal arrijalu fi lmasajid, haikusudiwi safari mtu kwenda sehemu kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya Allah, isipokuwa mtu huyu atafutiwa kila lile lililokuwa katika nafsi yake katika mabaya na maovu. Mtume anasema masjidi hadha wa masjidi al-haram wa masjidi al-aqsa na masjidi al-aqsa, misikiti hii mitatu, kheri yako inakuwa ni kubwa kwa kuiendea misikiti hii mitatu. Na alikuja Abu Dharri ibn al-Ghifari au Abu Dharr al-Ghifari, alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam an awwali masjidin wudi'a fil ardi, alimuuliza kuhusiana na msikiti wa kwanza kutengenezwa ardhini au kuwekwa ardhini. Na Mtume akamsomea aya za Quran, inna awwala baitan wudi'a fil nas lalladhi bibakkata mubaraka wa hudan lil alamin. Inna awwala baiti, hakika msikiti wa mwanzo kuumbwa au msikiti wa mwanzo kujengwa, lalladhi bibakkata mubarak, ni ule ambao una baraka nyingi uliokuwepo Bakka. Bakka ni Makka. Katika Qur'ani haikutumika lugha ya Makka, imetumika lugha ya Bakka. Kwa hiyo kumbe Makka zamani ilikuwa haijulikani kwa jina la Makka. Makka zamani ilikuwa inajulikana kwa jina la Bakka, kama ilivyokuja katika Qur'ani, lalladhi bibakkata mubaraka wa hudan lilalamin. Kwa hiyo mtu akikuuliza kabla ya Makka kuitwa Makka ulikuwa ukiitwaje au ardhi ile ikiitwaje, basi utamwambia Bakka, ardhi hii ikiitwa. Kwa hiyo Mtume akamwambia Masjidul Haram, msikiti wa mwanzo kujengwa katika ardhi ni huu Masjidul Haram.
Halafu baadaha Masjidul Aqsa, kisha baada yake ni Masjidul Aqsa. Abu Dharr akauliza, kam kana bainahuma, hivi baina yake ni na kujengwa kwa Masjidil Aqsa na Masjidil Haram ni kuna muda gani? Akamwambia 40 sanawat, ni takriban miaka 40 kutoka kujengwa Masjidil Haram mpaka kuja kujengwa kwake Masjidil Aqsa ni takriban miaka 40 iliyokatika katikati yake. Hivyo hii ilikuwa ni adhama kubwa watukufu wa Islam, yenye kuashiria ya kwamba pale katika ardhi ya Filistini kuna adhama ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka kwa jamhuri ya Waislamu. Kwa hiyo Muislamu yoyote anapaswa kuonyesha walau biaqali ijtihad, walau ile ijtihadi ya uchache, kuonyesha kuwa anaungana na wale wa Palestine katika kutetea mji ule ubakie kuwa ni daulatul Islamia na isiingie katika mikono ya wana Israel, ambao wana wa Israel wana makubaliano ya kutaka kuhawilisha msikiti ule kufanya kuwa sio katika nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa nguvu wanazozitumia kutoka kwa Marekani na nchi nyingine ambazo zina nguvu kubwa kwa malengo ya kumpiga vita hii ardhi ya Palestine. Na Palestine imegawika katika sehemu kuu tatu. Kuna sehemu ile ya Masjid al-Aqsa, kuna sehemu ya Hamas na kuna sehemu ya hawa Bani Israel ambao wao wametake large part ya ile ardhi ya Palestine. Na hawa walikuwa ni wakimbizi, walienda kuishi katika ardhi ya German baada ya kubakia katika ardhi ya Ujerumani na kufukuzwa na Adolf Hitler, wakakimbia wakaja wakafikia katika hii ardhi, na tena walikuja wakaomba tu msaada wa kubakia katika ardhi ya Palestine kwa kuwa waliishi pale na waliondoka pale kuelekea Ujerumani, na Ujerumani huko wakamkuta Adolf Hitler, na Hitler alikuwa na mamake, na mamake alitibiwa na Bani Israel. Bani Israeli walipokuwa wanamtibu mamake Adolf Hitler, ikawa ni sababu ya mama wa Adolf Hitler kufariki. Adolf Hitler akapatwa na ghadhab, ikabidi awapige vita hawa Bani Israel, hivyo wakakimbia Ujerumani. Bani Israel wakaja zao katika ardhi ya Palestine, na wakawaomba ujirani, wakawaomba makazi wana wa Palestine. Wana wa Palestine wakawakubalia. Bani Israel wakateka nafasi. Siku ya pili asubuhi wanakuja kuamka, wanasema tunataka tushare mji baina yetu sisi na nyinyi, na ndipo hapo ikatahawal nafsi zao, na wakaja na maneno ghali kabisa, wanasema la a'da yadum wala asdiqa yadum walakin yadum maslaha. Hakuna urafiki unadumu, hakuna uadui unadumu, lakini chenye kudumu ni maslahi yetu sisi. Tunaitaka ardhi ya Palestine yote. Hawa ni wana wa Bani Israeli wale wanaompiga vita. Na Hamas ameandaa bomu lake kubwa ambalo kaliagiza, bomu hilo linaitwa Tufan, na kiongozi wa Hamas anaitwa Abu Ubaida, kama alivyokuwa kiongozi Abu Ubaida Amir ibn Abdullah ibn al-Jarrah, ambaye alikuwa ni kiongozi amiri jeshi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Hamas, hawa vijana wa Palestine wametengeneza bomu kubwa linaloitwa Tufan, wakiliakisi katika ardhi ya Bani Israel. Lakini sheikhu mkubwa wa ardhi ile ya Palestine alikataza, alijua tutaua waliokuwa hawana hatia kama kina mama, watoto, wajane na watu wengine waliokuwa dhuafaul qaum. Kwa hiyo tufani ile, bomu lile wamelieka likiwa mutawajihan ila Israel, limeelekea Israel. Someni katika makala mtakutana nazo hizi habari zao. Na Hamas hili ni kundi katika wa Palestine limejimegua kwenda kujiweka kule Gaza ili makusudi wapate kuhamasisha watu, na ndio maana wakaitwa Hamas. Hamas manake hamasa, hamasa, kutia hamasa kundi la Waislamu watakaloweza kupigana kwa sababu ya aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, udhina lilladhina yuqatiluna biannahum dhulimu, wameadhiniwa, wamepewa ruhusa ya kupambana hawa kwa sababu ya kuwa wanadhulumiwa. Wa inna Allaha ala nusrihim la qadir, na Mwenyezi Mungu juu ya nusra yao ni muweza. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala alipeleka kuwa kubwa katika ardhi ya Filistini wa Bani Israili walipomzuilia maji, walipomzuilia umeme, walipomzuilia na social media, Mwenyezi Mungu usiku wake aliteremsha mvua pale Filistini. Ukisoma makala hizi utazikuta zote, habari zote, zungukeni katika habari zao. Kwa hiyo hawa wana wa Bani Israil, hawa watu wa Palestine wakaitambua aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah, wanataka kututoa kwenye mji wetu, kwenye majumba yetu, kwa sababu tu tunainua kalimatu tauhid la ilaha illa Allah, tunasema rabbuna Allah. Basi wao wakasimama katika ile kauli ya Allah, alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Kwa hiyo kinachotokea, wale wana wa Bani Israil wanawapiga wasiokuwa na hatia, hivyo watoto, wajane, wanawake wanakuwa katika mihnatun adhima la tatahaddath, mihna kubwa ambayo haisimliki, kila leo wakilia. Mpaka juzi natizama katika social media nakutana na kijana anasema wametutoa kwenye nyumba zetu. Mimi siumii kwa sababu ya kututoa kwenye nyumba zetu, wanatuua kwa sababu tunasema la ilaha illa Allah. Wachukue mali zetu, wachukue kila kitu chetu, lakini sio kututoa roho zetu. Waache tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ataktuluna rajulan man yaqulu rabbi Allah. Kijana wadamu tasilu min baina ainai, mpaka chozi linamtoka katika macho yake. Lakini tunamwambia kijana huyu na famili yake kuwa Mtume alimwambia Suhaib Rumi ya kwamba siku ile Suhaib anatoka kutoka Makka kuelekea zake katika ardhi ya Madina, akakamatwa na Makuraishi wa Makka, wakamwambia ataitana saalukan haqira wa kathru malika indana wa turidu an takhruja bimalika wa nafsika wallahi inna dhalika la yakun. Wewe Suhaib umekuja, huna mali, huna lolote, leo unataka kuondoka Makka na mali yako na wewe mwenyewe, hilo haliwi. Suhaib Rumi akawaambia, araaitum in ja'altu lakum mali atakhlawna sabili, mnaonaje nikikuachieni mali yangu mtanacha nende? Wakamwambia naam, ndiyo tutakuacha uende. Hapo alichokifanya Suhaib Rumi, akazichukua mali zake akawaambia, chukueni mali yangu yote hii, laqad ja'altu lakum mali kulli. Mtume alipokuja kusikia habari za Suhaib akasema rabiha Suhaiban, rabiha Suhaiban, rabiha Suhaiban, amefaulu Suhaib, amefaulu Suhaib, amefaulu Suhaib. Na ikiwa wao wamestaqarrat katika kalimatu tauhid la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, basi na wao watakuwa wamefikiwa na lile neno lililosema Mtume kumwambia Suhaib, rabiha Suhaiban, nao itakuwa wameingia katika ufaulu wa hali ya juu, kwa sababu Allah alishatoa idhni, piganeni nao ikiwa wao wanapigana. Waqatiluhum hatta liyashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah, wapigeni mpaka waliinue kalima ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Wakumbuke Bani Israil na nyoyo zao walizokuwa nazo, na hawa Filastini wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu katoa oda na notification ghali katika Qur'ani, wa inna Allaha yaqulu alhaq wa huwa yahdi sabil, na Mungu anasema kweli na anaongoza njia. Wa nuridu an namunna ala alladhina istud'ifu fil ard wa nuriya wa naj'alahum a'imma wa naj'alahum alwarithin. Wao wanadhoofishwa Filastini na Bani Israil kwa izza wanazozipata kutoka kwa Magharibi. Hakika Mungu atawatia nguvu Bani Filastini ili kuweza kuonyesha ijtihad qawia ya kuonyesha kuwa nyinyi Bani Israil ni watu dhaifu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii inanikumbusha tukio adhim lililotokea siku ya vita, ambapo Mtume baada ya kumaliza vita alitoka, fa'allaqa sayfahu fawqa ash-shajara, kautundika upanga wake juu ya mti, thumma idtajaa fi dhilli shajara, kisha Mtume akasalia kakaa chini ya kivuli cha mti. Fajaa Ghawrath ibn al-Harith, kuna mmoja katika makafiri anaitwa Ghawrath ibn al-Harith, akaja akauchomoa upanga ule, alafu kamwekea Mtume wa shingo, akamwambia ya Muhammad, ewe Muhammad, ha ana qad dhafartu laka takhafuni, nimekutia mkononi Muhammad, unaniogopa? Mtume kamwambia la, mimi sikuogopi. Ghawrath akamwambia Mtume, man yamnauka anni, kutokana na mimi, kutoka kwangu mimi, nani atakuokoa wewe? Nani atakuokoa hapa? Mtume akasema Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya Mtume kulitamka neno Allah, fawaqa'a saifu min yadi Ghawrath, lile panga likamwanguka Ghawrath bila ya kujijua linamwangukaje. Mtume kalichukua akamwekea Ghawrath katika shingo yake. Sasa kibao kimemgeukia, akamwambia madha taqulu ya Ghawrath, niambie unasemaje Ghawrath, malladhi yamnauka anni, kutokana na mimi nani atakuzuia wewe? Ghawrath akasema la ahad, hakuna yeyote Muhammad, la ahad. Mtume akamwambia hal la tashhad an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah, huingii kwenye Uislamu, hutotoa i'lani ya shahada ukaingia kwenye Uislamu.
Ghaurath akamwambia la, walakin, hapana, siingii kwenye Uislamu, lakini uahiduka ala alla uqatilak wa ala alla akuna maa qaumin yaktuluk, na kuahidi Muhammad sitakupiga vita, na nakuahidi Muhammad sitakuwa tena katika kundi la wowote watakaojitokeza kwa malengo ya kukupiga vita wewe, ili nakuahidi. Mtume akamwambia salama, basi nenda zako. Ghaurath ibn al-Harith akaondoka. Mtume kairejesha ala katika mfuko wake. Wakiacha vita Bani Israili, hapo ndipo Falastini wataacha kuwasumbua Bani Israil, hata kama Bani Israil wameattach katika sehemu yao katika large part, lakini wakiishi kwa amani, wakiishi kwa kupendana, wakiishi kwa kuwa tayari kwamba wao wawe ni wao na Falastini wawe ni wao, basi hili litakuwa ni jambo lingine. Hamas hawatakuwa na hamasa ya kuweza kumpiga tena Bani Israil, lakini vyovyote atakavyoamua Falastini naye ameshapata kundi la watu pembezoni mwake, miongoni mwa watu wengine shuhada wanakubali kumuunga mkono Mpalestina ili kuweza kumpiga vita Bani Israili na kuihaliki ile bendera ya wale Bani Israili. Imani ni ushindi. Kwa hiyo imani yao ndio itakaowapa ushindi hawa wana wa Bani Israili. Watukufu wa Islam, Mtume anasema man raa minkum munkara falyughayyir biyadihi, mtu kama ataona uovu mbele yake auondoe kwa mikono yake, afanye sababu za kuondoa uovu ule. Fa in lam yastati fa bilisanihi, kama hawezi basi kwa ulimi akemee, aonyeshe uthubutu. Fa in lam yastati fa biqalbihi, na kama hawezi pia basi kwa moyo achukie. Wadhalika adhafu liman, na hii kuchukia kwa moyo ni imani dhaifu. Sisi hatuna nguvu ya kuweza kusema tufike Palestine tuonyeshe ijtihad, na sisi labda pengine nguvu hiyo Allah hakutupatia, na tunamwomba Mungu atupe, lakini tunaonyesha uthubutu kuwa tuko tayari ardhi ya Palestine, ardhi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ndipo alipoondokea kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ndipo aliporejea kurudia Makka akiwa amezibeba sala zetu 50 au sala 5. Ndio ardhi ile ya Palestine. Mtume alikwenda pale akafika akasalisha msikiti ule wa Masjid al-Aqsa, mitume wote pale takriban 124,000 Mtume kawasalisha. Mtume asra bihi, ameondoka pale lailan idh malaikuhu warusulu fil masjid al-Aqsa ala qadami lamma khatarta bihi iltafu li sayyidihim kashurbu bil badri au kaljundu bil alami sallu waraaka minhu wa kullu dhi khatarin faman yafudh bihabibillahi atamimi hatta balaghta samaan la yutaru laha ala janahin wala yukhta ala qadami. Mpaka Mtume kafika juu pale ndipo alipoondokea. Kwa hiyo Mtume anasema pale kila Muislamu ana maudhui yake. Mtume alielekea Bani Israil, alielekea Filistini Mtume kama kibla kwa takriban miezi 17, katika riwaya 16. Salatul asri Mwenyezi Mungu anamhawilisha Mtume kutoka kule Filistini aelekee katika Masjidil Haram Makka. Mtume yuko kwenye sala akaelekea Masjidil Haram Makka. Kuna mtu mmoja anatembea akawakuta watu wanasali bado mutawajihan ila Filistini, wanaelekea kule Filistini katika Masjidil Aqsa, wakawaambiwa kwamba tayari kibla kimeshabadilishwa na kibla sasa kiko katika ardhi ya Makka, Baitul Haram, na watu wakatahawal kutoka katika kuelekea Filistini wakaelekea zao Makka. Kumbuka kuwa ile ilikuwa ni qiblatul muslimin min qabli an farada Allahu qiblatul muslimina Baitul Haram Makka. Ilikuwa ni kibla cha Uislamu kabla Mungu kufaradhisha kuwa Makka iwe ndio kibla cha Uislamu. Mitume wote walihakikisha kufika pale. Nabii Adam kazikwa Filistini, mke wake Hawa kazikwa Filistini, Nabiiullah Yusuf kazikwa Filistini, babake Yaqub kazikwa Filistini, na mitume wengine wako pale wamekufa, wameuliwa, wengine Filistini wamezikwa. Kwa ile ardhi ina matukufu. Katika ardhi ile kuna ardhi inaitwa Baitul Lahm. Hii sehemu ya Baitul Lahmi katika Qur'ani haikutumika Baitul Lahmi, imetumika tini wa zaitun. Allah anasema watini wa zaitun, na hapa kwa tini na zaituni. Nini tini na zaituni? Hapa ilikuwa ni sehemu ya Baitul Lahmi allati au almakanu lilladhi wulida fihi Nabiyullah Isa alayhi salatu wasalam. Ni ilikuwa position Nabii Isa alayhi salatu wasalam kazaliwa Filistini. Kwa hiyo pana mawqif kubwa ambayo inamhusu Muislamu, sharti awe mushtariki katika hili jambo, awe muonyesha ijtihadi katika ushirikiano wake kuhakikisha ya kwamba Palestine wanasemwa katika mafanikio, wasemwe katika ushindi, wasemwe na uonyeshe ijtihadi katika kutafuta namna ya kufika katika ile namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema Palestine wataifikia, kama alivyosema wanuridu an namunna ala alladhina istud'ifu fil ard wa naj'alahum a'imma wa naj'alahum alwarithin. Mtume anasema man lam yahtam bi amri almuslim falaysa minna, mtu ambaye hajihusishi, mtu ambaye hakubali, mtu ambaye hayupo tayari na mambo ya Waislamu wenzake, huyu si katika sisi. Kwa hiyo mtu kama hayuko katika kutetea daulatul Islam, iwe katika iqama yake, basi huyu atakuwa si katika sisi, hata kama tunamwita ni Muislamu. Muislamu onyesha ijtihadi kubwa na kawia ili kuonyesha uthubutu kuwa na wewe unashiriki kwa namna moja au nyingine. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wenye kuonyesha ujitihadi ndio tutakaowapa mafanikio, ndio tutakaowapa njia yetu, njia ambayo an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, njia ambayo wamepita walioneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala juu yao, sio ile njia waliopita Bani Israili ambao wamekasirikiwa na wamepotezwa. Waliyadhu min haula. Amin, amin, amin. Ilikuwa ni nubdha ya sira, ma aqulu lakum min Filastin, ni sehemu kidogo ambacho nilikuwa nikisema kuhusiana na Filastin. Sasa tutahawal kutoka katika hali ya Filastin na mauqi zake, twendeni katika ile maksudio ya darasa zetu biidhnillahi taala. Leo biidhnillahi insha Allah nataka kutaja vitu viwili ambavyo hivi vitupe sisi ithbati ya nyoyo zetu, linuthabbita bihi fuadak wajaaka fi hadhihi alhaq wa mau'idha, ambayo imekuja katika haq na mau'idha, iwe mwongofu kwetu sisi na kwa watu waliokuwa na imani. Kwa hiyo vitu viwili hivi nataka tukamzungumze mtume wetu Muhammad pamoja na masahaba wake, Nabiyuna Muhammad wa ashabi, mtume wetu pamoja na masahaba zake kwa ujumla, ili leo iwe ndo tunakomea kumtaja mtume katika asnaf alizonazo na shatat alizonazo na mambo alionayo, mashia na mingi katika yale alizokuwa nayo mtume wetu huyu sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islam, kuna mhabeshi anatoka Khaibar. Mhabeshi huyu kila leo anasikia habari za Muhammad, na kama yule Myahudi tuliyemzungumza kipindi kile aliyezungumza kuwaambia Makuraishi, la yastuna sutwata khabarihi min mashriqi al-ardi wa maghribaha, habari za kijana huyu zitatapakaa dunia, mashariki ya ardhi na magharibi yake. Kwa hiyo mhabeshi huyu anasikia habari sana za Muhammad. Wakana mamluka mu'taman, alikuwa ni mtu ambaye kaaminiwa tu, kamilikiwa na bwana mmoja wa Khaibar, ambaye bwana huyo wa Khaibar ana mbuzi wake, amemchukua huyu mhabeshi mtu wa Ethiopia, akamwambia wachunge hawa mbuzi wangu kila siku, ndo kazi yako. Basi siku hiyo akasema leo, mhabeshi yule anasema leo nitatembea mpaka nimuone Muhammad, nitatembea na hawa wanyama wangu, hata kama itakuwa ni tulul masafa, ni safari refu, lakina ihtamu alaihi nabii, na hamu kubwa ya huyu Muhammad. Kwa hiyo anatembea, wa huwa yahtamu biliqai lmustafa, ana hamu ya kukutana na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka akafika sehemu, fawajada haimata wa min warai lhaimata alharis, akalikuta hema, alafu nyuma ya hema kuna mlinzi kasimama hivi. Yule mlinzi alisimamia hema akamwita huyo mhabeshi, akamwambia man anta wa madha turid, wewe ni nani na unataka nini? Yule mlinzi anamuuliza mhabeshi, Mhabeshi akasema, ana habashiyun, ana rajulun habashiyun, mimi ni mtu wa Kihabeshi. Lisayidi min ahli Khaybar, wa bwana wangu mmoja anaitwa wa bwana wangu mmoja kutoka katika watu wa Khaybar, mimi nimemilikiwa na yeye huyu bwana wangu. Wa ana uridu muqabalata nabii, na mimi ninachokitaka, nimefika hapa nataka kukutana na mtume, ndio maana natembea na wanyama wangu hao, nataka kukutana na mtume. Yule Haris mlinzi akamuuliza Mhabeshi, wa kaifa ta'ti muqabalata an-nabii, wa kaifa ta'ti muqabalata an-nabii wa amamaka kullu hadhihi al-aghnam, vipi wewe unataka kuja kukutana na mtume, mbele yako kuna kundi kubwa hili la mbuzi, kwa nini unataka kukutana naye mtume hivi? Akamwambia, innaha amanatu lisayidi min Khaybar, hawa ni amana ya huyu bwana wangu, siwezi kuwaacha, kwa hiyo popote ninapokwenda niende nao. Akamwambia, sayyiduka, bwana wako, bwana wako wewe, yamnauka biliqai almustafa biaghnamiha au biaghnamihi, anakuzuia wewe kukutana na mtume na hawa mbuzi. Bwana wako anakuzuia kukutana na mtume kwa sababu ya hawa mbuzi. Yule bwana akamwambia, naam, laha sahibaha, au wana bwana wao, na bwana wao ndo wanaishi huko. Sasa bainama huma yatajadhabani atraf alhadith, wakiwa wanaendelea kuzungumza yule mlinzi na huyu bwana, mtume kumbe alikuwemo ndani ya lile hema, na huyo alikuwa ni sahaba wake, mlinzi sahaba wake. Mtume akatoka. Tupate adhan tuone kiliendelea nini baada ya kutoka kwake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mabwana wawili hawa, Mhabeshi na sahaba wa mtume, wakiwa wanazungumza mazungumzo yao pale, mtume akatoka kwenye hema. Mtume wetu ana haiba, ukimuona tu unamtambua kwamba huyu rasulun min Allah, huyu ni mtume wa Allah. Alipomuona yule bwana akamwambia, anta nabii, wewe ndo mtume? Mhabeshi anamwambia mtume, wewe ndo mtume? Mtume akamwambia naam, ndio. Mhabeshi akamuuliza, ila ma tad'u, kuelekea nini unalingania, kwa ajili gani unalingania? Mtume akamwambia, ad'u alislam wa an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, na ulingania Uislamu na kushuhudia kwa mtu kuwa hakuna mola pasiye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammad ni mjumbe wake. Yule bwana akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammad rasulullah. Akaingia kwenye Uislamu. Akamwambia, walakin ya Rasulullah, lakini ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ana mu'tamanun wa innaha amanatun li sahibi au li sayyidi, ewe mtume wa Allah, mimi ni muaminiwa tu na hawa mbuzi nilionao hawa ni mbuzi wa bwana wangu, na mimi sitaki kurudi tena kule, na wafanyaje hawa? Mtume kamwambia isiwe kazi refu, akhrijha min muaskarina, watoe kwenye kempu yetu. Akhrijha min muaskarina, watoe nje. Watrukha baidan, waache mbali kwa kule, waache mbali kabisa. Fa inni uahiduka, mimi nakuahidi wewe, anna Allaha sayuaddi anka al-amana, Mwenyezi Mungu atailipa amana yako. Manake hii amana atairejesha kwa mwenyewe, atailipa amana yako, itafika kwa mhusika wake. Mtume akawapiga wale wanyama kwenye kule nyuma, akamwambia haya ila sahibukum, nendeni kwa bwana wenu, nendeni kwa bwana wenu. Wale mbuzi yao wakaanza kufunga safari mbali, hawana wa kuwasimamia, lakini wakaenda moja kwa moja mpaka kwa bwana wao.
Na bwana wao alipowaona wale mbuzi, fa'alima anna ghulamahu qad aslama, akatambua kwamba kijana wake tayari kashaingia katika Uislamu. Sallu ala Habib Mustafa. Min mu'jizati al-kubra, ulikuwa ni muujiza mkubwa, maana kijana katembea masafa marefu anamtafuta mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka kadiriki kumuona. Anamwambia mtume, mimi siondoki tena, lakini hawa amana ya watu watarudi vipi kule? Mtume kawagusa tu, waache, inna Allaha sayuaddi anka al-amana, Mungu atawarejesha hawa, watafika kwa mwenyewe. Allah kawahifadhi, kawachunga kwa sababu ya mtu mmoja tu ambaye kasema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Hakuangaliwa kwamba ni mtu mweusi au nani, la fadl li ajmi la li arabi, kullukum adam wa adam min turab khairukum atqakum. Hakuna ubora kwamba huyu ni mtu aina gani, ana cheo gani, la, hakikuwa tizamwa hicho. Katizamwa nani, kaingia kwa ajili gani? Ni binadamu kaingia kwa ajili ya Uislamu. Kwa hiyo akamwamini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama alikutoshi hilo Muislamu kujua adhama alionayo mtume huyu Muhammad. Siku moja kulikuwa kuna mama kana taishu baidan min Makka, kanat taishu baidan min, alikuwa anaishi mbali na mji wa Makka. Siku moja akataka huyu mama antadhhaba ila Makka, aende zake moja kwa moja mpaka katika ardhi ya Makka, watashtari minha ma aradat, anunue kule anachokitaka, min aghradu, katika mambo yake. Basi yule mama akatoka na kuelekea zake Makka, mbali kweli kweli. Na alafu mama alikuwa ni ajuzan, imraatun ajuzan, mwanamke mtu mzima. Kwa hiyo mpaka akafika zake Makka. Alipofika Makka akanunua alichotaka kununua, fakathurat himliha, akajaza mizigo yake. Fathaqalat alaiha, mizigo ile ikawa ni mizito kwake. Wa aradat almusaada min annas, ikawa mwanamke yule anataka msaada kutoka kwa watu wamsaidie. Wa kanat takrahu li Muhammad, alikuwa anamchukia sana mtume wetu Muhammad, kwa sababu amepata habari kutoka kwa Makuraishi, habari mbaya zinazomsema mtume huyu Muhammad na makubwa ambayo amekuja nayo na jinsi anavyosingizia na kudai kwake mtume au utume. Huyu mama ikawa anamchukia sana Muhammad. La tu'minu bi Muhammad, nasema ma kanat bimu'minati li Muhammad, hakuwa mwenye kumwamini mtume kwa lolote, chuki yake kubwa. Wa kanat la taarifu, lakini huyu mama alikuwa hamtambui, anasikia tu kutoka kwa habari, kutoka kwa watu. Walaysa alkhabar kal'iyad, na habari bora uione sio kusikia. Sasa huyu mama akamwona kijana kasimama mbele yake. Yule kijana aliyesimama mbele yake akamwambia, atahtajina min almusaada, unahitaji msaada? Yule mama akasema, qadima min almusaadati, tangulia kunisaidia, tangulia kunisaidia. Fa inni shaykhatun kabiratun, mimi ni mwanamke mzee sana. La astati'u himlaha bimufradi, siwezi mimi kuyabeba haya yote mwenyewe, nisaidie. Yule bwana aliyekuja akamsaidia ile mizigo, akaanza kutembea na yule mama. Wama yashtaki bibudati safariha, hakushtakia kwa safari refu ya yule mama, au bikasli himliha, au kuchoka kubeba ile mizigo, hakushtakia huyu mtu aliyebeba na kumsaidia huyu mama. Wakaenda mpaka wakafika katika ile ardhi ambayo anaishi yule mama. Baada ya muda yule mama akamfuata yule kijana akamwambia, ya ghulam, ewe kijana, inni la ajidu thamanan ujiruk, sikupata mimi chochote cha kukulipa. Litakuna jizya lak, ikawa kama ni sehemu ya malipo kwako, kama nakupa wewe jaza yako.
Sijapata. Wama ana ahmilu shay, na wala sina chochote ninachokibeba, illa wasiyati hadhihi ghaliya, isipokuwa wasia wangu huu ninaokupa uliokuwa ghali. Yule mama anamwambia aliyemsaidia, inna biha, uko Makka huko unapoishi wewe, la rajulun, kuna kijana, yadai annahu nabii, anadai ya kwamba yeye ni mtume, wa annahu muayyadun fi sama, na ameletwa kutoka huko mbinguni. Innahu lakadhibun, huyu ni muongo, wa sahirun alim, na tena mchawi mbobezi, yufarriqu baina nnas, anawafarakanisha watu. Inni akhsha dhalika alaik, mimi ninayaogopea hayo juu yako. La tuqabiluhu, usikutane naye wala usimwone, na ukimsikia mkimbie. Aliyemsaidia akamwambia, nimekusikia. Wama laki lau kuntu ana huwa Muhammad rasulun min indillah, unaonaje nikikwambia kwamba mimi ndio huyo Muhammad mwenyewe, mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fadahishat almar'atu ajuz, yule mwanamke akashangaa. Wa an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, akaingia kwenye Uislamu. Wewe ndio ulionisaidia kule. Naam, nimekuona, hunijui, unasaidia watu bila ya kuwajua, na umenileta huku mbali, hukushtakia kuchoka wala uzito wa mzigo wewe, na uko tayari kuondoka bila mimi kukulipa chochote. Kumbe ndio Muhammad mwenyewe. Hawa Mayahudi, hawa makafiri Makuraishi wanakusema vibaya sana wewe Muhammad. Mama yule akaingia kwenye Uislamu, wa matat ala alislam, na akafa kwenye Uislamu. Subhanallah. Kana Rasulullah yuqabiluhum bilhurma, Mtume ilikuwa akikabiliana nao kwa huruma, walutfu walanatu, na upole na huruma ya hali ya juu, ilikuwa akikabiliana nao hivyo. Na asitokee mtu aseme kwamba wasala alislamu bisuyuf, la, bal innama wasala alislamu biakhlaqi nabii. Uislamu haukufika kwetu kwa panga, Uislamu umefika kwetu kwa tabia za mtume wetu Muhammad. Tabia tu ndizo ambazo zilifanya Uislamu huu ukafika hapa ulipofika. Asitokee mtu aseme kwamba Uislamu umefika kwa mapanga, Muhammad anaamuru watu kupiga kadha wa kadha. Hapana, kama lilivyomkuta Abu Ubaida. Waislamu, nimekwambieni Abu Ubaida alikuwa ni jeshi wa Mtume na walikuwepo wanne. Kwa sasa nawakumbuka watatu: Abu Ubaida, Amir ibn Abdullah ibn al-Jarrah, Muhammad ibn Maslama. Hawa watu tunawataja ni majeshi ya Mtume ambao Mtume aliweka katika atrafu al-Madina, pembe za mji wa Madina. Abdurrahman ibn Auf walikuwa ni majeshi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usama ibn Zaid, Usama ibn Zaid mtoto wa Zaid ibn al-Harith alikuwa ni jeshi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Usama ibn Zaid. Hivyo watukufu wa Islam, ninachotaka kukwambia, Abu Ubaida alikuwa ni Muislamu ambaye Uislamu wake ulikuwa una tajriba kubwa. Tajriba yake ilikuwa si ya kawaida, mpaka katika vita vya Badr. Kwenye vita vya Badr, vita ambavyo vimeshuhudia mambo ya mauaji ya kihistoria kabisa, mauaji ambayo yalikuwa yakizungumzwa na wengi, kwa sababu vita vya Badri ni vita ambavyo ndugu kwa ndugu wanauana, baba Muislamu, mtoto kafiri. Abu Bakr ni Siddiq katika Waislamu alikuwa na mtoto wake kabla kuslimu, alikuwa akiitwa Abdurrahman ibn Abi Bakr as-Siddiq katika makafiri. Hudhaifa katika Waislamu ana babake Al-Yaman katika makafiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kundi la masahaba wake, alikuwa na mkwewe anaitwa Abu Sufyan. Abu Sufyan ana binti yake anaitwa Ramla. Ramla ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanapigana ndugu kwa ndugu vita hivi. Umar ibn al-Khattab anapigana na mtoto wake Asim ibn Umar ibn al-Khattab. Ilikuwa ni mambo ya kikatili kabisa yanaendelea baina ya watu. Vita vilikuwa vikubwa baina ya Waislamu 313 na makafiri 1000.
Basi ilikuwa Mungu kawatia nguvu hawa Waislamu, kawatia nguvu kwa kuwateremshia malaika. Wakati anapigana Abu Ubaida, na Abu Ubaida tulikuwa tunaambiwa wakana idha jadda aljaddi kaannahu laythu ahdiya, namna alivyokuwa anakawi katika kupigana, nguvu katika vita, basi ilikuwa kana kwamba simba anayetafuna watu, simba mkali mwenye njaa Abu Ubaida. Lakini kana rajulun halimun mutawadhi'un yuhibbu an-nas wa akramuhum indahu, ilikuwa ni mtu anayependwa na watu. Abu Ubaida watu wengi wanampenda. Kijana wa Umar anaitwa Abdullah ibn Umar alimsifu, anasema kana asra an-nas, anasema asra min Quraish, alikuwa ni mzuri katika Makuraish Abu Ubaida. In kallamuka la yukadhibuka wa in haddathtahum la yakdhibuka, wakikusemesha kitu hawakwambii uongo, na ukiwahadithia kitu hawakwambii wewe muongo. Walikuwa ni ahsanu nnas min Quraish, walikuwa na uzuri wa sura, watu walikuwa wakiwapenda. Abu Ubaida ni mmoja miongoni mwao katika wale watu watatu, Abu Bakr as-Siddiq, Uthman ibn Affan na Abu Ubaida. In haddathuka lam yakdhibuka wa in haddathtahum lam yukadhibuka. Kwa hiyo Abu Ubaida wakati yuko katika uwanja wa vita baina yao na makafiri, alikuwa kuna mtu anamkimbia kulia. Kila akikimbia Abu Ubaida kutoka upande wa kulia na kwenda upande wa kushoto, yule mtu katika makafiri anamjia huku huku upande wa kushoto. Abu Ubaida anambariz kwa panga mbili, anamshinda nguvu. Abu Ubaida anamkimbia yule mtu, anakwenda upande wa kulia. Yule mtu anakuja kule kule, anambariz Abu Ubaida. Mwisho makafiri, miongoni mwa makafiri vijana wawili wanaotumia farasi wakamuona yule mzee anampiga Abu Ubaida, halafu Abu Ubaida anamkimbia. Basi hawa vijana walichokifanya ni kuja kusimama pembezoni mwa Abu Ubaida ili asipate kukimbia kulia wala asipate kukimbia kushoto Abu Ubaida. Sasa Abu Ubaida alipoona kwamba tayari kashekwa mtu kati, mbele kuna mtu anampiga vita na huku anamzuia kutokukimbia, Abu Ubaida akaona bora hapa nipigane naye huyu mtu. Akapigana naye huyu mtu, ni katika makafiri, kapigana naye Abu Ubaida, thumma allaqa, katundika kichwa chake, kaking'oa kichwa chake, kichwa kimeanguka huko, mwili. Watu wakitizama vizuri, yule aliyeanguka nani na aliyeua nani? Wanatizama aliyeanguka ni bwana anaitwa Abdullah ibn al-Jarrah, na aliyeua ni Amir ibn Abdullah ibn al-Jarrah. Alimuua Abu Ubaida babake. Abu Ubaida jina lake ni Amir, anaitwa Amir ibn Abdullah ibn al-Jarrah. Ili jina la Jarrah, jina la Abu Ubaida ameitwa kwa sababu miongoni mwa babu zake Abu Ubaida yuko mmoja anaitwa Abu Ubaida. Kwa hiyo limechukuliwa Abu Ubaida jina hili akapoa yeye Abu Ubaida, lakini jina lake ni Amir. Watu wakitizama Abu Ubaida kamuua babake, babake mzazi kamuua. Muhammad anawafundisha watu kuwaua familia zao. Muhammad si mtume wa kweli, Muhammad anasingizia tu utume. Ikawa maneno mengi sana yanakwenda, zikateremka aya zilizokuja kumtuliza Abu Ubaida. Maana Abu Ubaida alikuwa hana amani tena katika nafsi yake. Kila kona anayotembea Abu Ubaida kamuua babake. Muhammad anawaamuru watu waue ndugu zao, Muhammad anaamuru hivyo, Muhammad ni mtume gani huyu? Abu Ubaida zikamtuliza aya zilizosomwa, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-iman wa ayyadahum bi ruhin min wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha radiyallahu anhum wa radu an ulaika hizbullah ala inna hizballahi humul muflihun. Aya ya mwisho katika suratu Al-Mujadila. Hukuti kundi ambalo limemwamini Allah na siku ya mwisho wanapeleka mapenzi yao kwa wale Mwenyezi Mungu wanaowachukia, hata kama hao ambao wanachukiwa na Allah ni baba zao, ni kaka zao, ni ndugu zao, watoto wao, jamaa zao, hata kama wana nafasi hii kwao, akrab al-aqarib, watu wa karibu mno, hata kama wako kwenye position hiyo, maadamu wao Mwenyezi Mungu anawachukia, hawako katika mila aipendayo Mwenyezi Mungu, basi mtu mwenye imani ya kweli hapeleki mapenzi yake pale. Ma qatala Aba Ubaida abah, Abu Ubaida hakumuua babake, wa innama qatala shirku min shakhsi abi. Abu Ubaida ameua ushirikina kwenye nafsi ya babake, ule ushirikina utoweke. Kama Uislamu ungelikuwa unakwenda kwa panga na maneno yao wanayoyasema, Hudhaifa anamuona Hamza katika Uislamu anamuua Hamza, ni ammi yake Mtume, anamuua bwana mmoja anaitwa Al-Yaman, Hudhaifa ibn al-Yaman. Huyu Al-Yaman anauliwa na Hamza, na Hudhaifa anamuona hasa Hamza anamuua babake mzazi, na huyu baba alikuwa ni katika makafiri, wala hawakurudi mtaani, wakaekeana mafundo kwenye nyoyo zao kwamba umeniulia babangu, hulali ukaamka wewe kesho isipokuwa nimekuua. La, hawakufanya hivyo. Walikutana, wakikutana katika laqiyatun hasana, makutano mazuri, wakikabiliana, wakibusiana na mambo mengine wakiendelea, wala hawakuchukiana. Haikutokea chuki baina yao. Waliishi kwa akhlaki, kwa sababu Mtume ndivyo alivyowalea kwa tabia, hawakuwalea kivita, kugombana. Ndio akasema almuslimu, anasema almuslimu akhul muslim, muislamu ndugu yake ni muislamu. Na katika maelezo mengine Mtume anasema sibabu almuslimu alfusuq wa qitaluhum alkufr. Kama wangelipigana hao, abadan wasipigane, kwa sababu Mtume kashawaambia kwamba kupigana kwenu nyinyi ni ufasiki, kutukanana ni ukafiri, au kutukanana ni ufasiki, kupigana ni ukafiri. Hawakupigana wala hawakuwekeana mahikdi, mafundo kwenye nyoyo zao. La, Uislamu umefika kwetu kwa tabia Mtume alizokuwa nazo na alizotufunza sisi. Bwana mmoja anaitwa Saad ibn Waqas. Saad ibn Waqas huyu ni mjomba wake Mtume. Alislimu, akawa ameslimu, Uislamu wake anaishi nao kwa siri, asijue mtu na wala mama yake mzazi asijue kama kaslimu Saad ibn Abi Waqas. Basi siku moja ilipoteremka zile aya katika suratu Luqman, wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahni wa fisaluhu fi amaini an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Hii aya ilipoteremka inamuhusia mwanadamu na wazazi wake wawili kuishi nao kwa wema, hasa mama aliyembeba kwa tabu juu ya tabu, na pia amshukuru Allah na awashukuru wazazi wawili. Kwa Allah ndio marudio, watarudia wote, yeye na wazazi wake. Wakifundi au wakimfundisha mtoto wao jambo hana ilmu nalo, yule mtoto ana haki ya kutokuwatii kwa wakati ule, lakini bado aishi nao kwa wema. Sasa mamake Saad ibn Abi Waqas ni mshirikina. Saad tayari kashapata Uislamu, ikabidi Saad ibn Abi Waqas audhihirishe Uislamu wake mbele ya mamake kwa kwenda kutandika musalla, alafu akaanza kusali. Alipomaliza kusali mamake akamtizama, malladhi hadha araka qad ahdathta, niambie jambo gani hili ambalo wewe unalifanya mbele yangu hapa? Mtoto akamwambia qad tabatu dina Muhammad, nimeingia kwenye dini ya Muhammad na mimi nataka mama we uslimu. Mamake akamwambia mimi sislimu wala illam, na ikiwa wewe tad'aka dinaka hadha, hukuiacha hii dini, la akul wala ashrab hatta amut, kama hujaiacha dini sili sinywi mimi mamako mpaka nife, na nitatangaza mtaani kifo changu mimi, mkiona nimekufa, aliyeniua mimi ni mwanangu, kwa sababu yeye mwanangu huko mtaani anasifika kuwa ni mtoto mtenda wema kwa wazazi wake wawili. Kwa hiyo kama nitakufa, basi Saad ibn Abi Waqas hakuwa mtenda mema kwa wazazi wake, na ni uongo tu habari hizo zinazoenea huko mtaani. Saad akamwambia fanya unavyojisikia mama. Mama yule zikampita siku tatu hajala wala hajanywa, akalala kwenye kitanda, njaa imemkamata na kiu. Akaja mtoto wake anamkuta mama yake ala shiddati ljui, yuko juu ya shida ya njaa. Akamwambia, ya ummi, mama, taalamina, tambua kitu moja, lau ja'alaki llahu mi'atu nafsin, Mungu angekupa roho 100 wewe, la kharajat nafsan nafsan, itoke roho moja badala ya roho nyingine, mimi nazihesabu. Ma taraktu dini hadha li shay'in, wallahi mihi dini siachi, inshiiti fakuli wa inshiiti la taakuli, ukitaka nenda kale na usipotaka mama na usile. Mama aliinuka mbio kakimbia jikoni. Subhanallah, la yu'minu ahadukum, hatuamini mmoja wenu, hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wannasu ajma'in, mpaka mimi mtume wake niwe wa mwanzo kupendeza kwake kuliko babake, kuliko watoto wake, kuliko watu wote. Mimi Muhammad niwe nambari moja katika mapenzi kwake, nipendeze zaidi. Mama ni mama, sahibhuma fi dunya maarufa, lakini mtume ana nasibu kubwa katika mapenzi. Na ndio maana yule mshairi alikuwa anamsema fa idha rahimta fa anta ummun au abun hadhani fi dunya huma ruhama. Mtume Muhammad, wewe rehma, huruma yako kama vile baba mama. Sasa kama huyu mshairi anasema huruma ya mtume ni mfano wa huruma ya mama na baba. Hadhani fi dunya huma ruhama, hawa wawili katika dunia huruma yao ni kubwa kwa watoto wao. Basi mtume ndivyo alivyokuwa, apendeze zaidi kwake, kwa sababu mtume alikuwa akiwahurumia watu. Fabima rahmatin min Allah linta lahu, alikuwa ni laini mtume kwa watu, wala hakuwa msusuavu wa moyo. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik, ungekuwa una ususuavu wa moyo wangekukimbia Muhammad, lakini hakuwa hivyo. Taif si wamempiga, wamemtukana, wamemfukuza Taif kule, lakini mtume alipokuja kufuatwa na malaika wakamwambia in shi'ta nutbiqu alaihim al-akhshabain, ukitaka tutawabamiza majabali mawili ya Taifa watu wagharikishe wote. Alisema vipi? Allahumma la tu'adhib qaumin fa innahum la ya'lamun wa inni arju an yakhruja min aslabihim man yaqulu la ilaha illa Allah. Usiwafanye lolote hawa Mwenyezi Mungu, hawajui litendalo, natarajia mitini mwao mwa migongo watatoka vijana watakaosema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Watu wa Dausi, kama mtume ndio angelikuwa akaletwa kwa ajili ya vita, kwa ajili ya kuwalaani watu, kwa ajili ya kuwatukana watu na mengineyo. Watu wa Dausi, alipokuja kuslimu kijana mmoja anaitwa Amru, bwana mmoja akiitwa Amru ibn Dausi, Amru Dausi. Alipokuja kuslimu huyu bwana Tufailu ibn Amru Dausi, alipokuja kuslimu, na yeye alikuwa ni sayyidu kabila Dausi, alislimisha kabila zima la Dausi kwa sababu yake. Miongoni mwa walioslimu ni Abu Huraira. Abu Huraira katika wale ambao alipaswa awasilimishe, mmoja alikuwa ni mamake mzazi Abu Huraira. Abu Huraira hakuwa kwa mamake tu, hakuwa kwa babake. Alikufa babake mdogo sana Abu Huraira. Katika riwaya hakuzaliwa kabisa Abu Ubaida, babake huku anaacha dunia. Basi Abu Huraira ikawa kila siku anamlingania mamake. Mamake alikuwa mshirikina mpaka alikuwa anajenga visanamu ndani ya nyumba yake anaviabudia. Kila siku Abu Huraira anaenda kwa Mtume anamwambia, wallahi Rasulullah, kule mamangu mimi ni mshirikina mkubwa, nataka slimu. Mtume anamwambia nenda kamlinganie mamako. Abu Huraira anarudi anamlingania mamake, mamake anamfukuza. Anakuja analia Abu Huraira. Mtume akainua mikono yake akamwambia nenda kwa mamako sasa. Abu Huraira akifika pale anamkuta mamake mzazi, anakuta nyumbani kwao pazia limeshushwa, na si kawaida kushushwa pazia mchana. Anataka kuingia, anasikia makanaka ya Aba Hirra, kaa huko huko nje usiingie. Akaanza kusikia maji yanamwagika Abu Huraira. Baada ya muda akaambiwa hapita sasa. Kumbe mamake alikuwa anakoga, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah. Abu Huraira alirudi kwa Mtume akamwambia mama tayari kaslimu, akamwambia ishi na mamako kwa wema na mfundishe haki. Abu Huraira akanaishi na mamake mpaka alipokufa mamake. Abu Huraira akahama Dausi, akawa anaishi na Mtume pale Madina, Madinatul Munawwara. Pale Madina ikawa anaishi katika msikiti wa Mtume, Masjidu Nabawi. Akawa hana nyumba Abu Huraira wala hajaoa, lakini anakaa katika msikiti wa Mtume kwa siku zote. Na Mtume aliwaahidi watu hawa, watu wa msikitini, watu wa Sufa, chakula chao, elimu yao wataipata kutoka kwa Mtume. Basi siku moja Abu Huraira alipatwa na njaa, njaa kali, kijua kishampiga mno, hana pakula Abu Huraira. Ikawa anazunguka tu miraran wa tikraran, yabhathu luqmatan ta'am, anatafuta tonge la chakula. Akapita Abu Bakr as-Siddiq, akamwita Abu Bakr, allimni tafsiru hadhihi al-aya, nifundishe tafsiri ya hii aya. Hataki tafsiri ya aya, anataka aambiwe na Abu Huraira, Abu Bakar, kwamba baada ya kukufundisha tafsiri ya aya hii, twende leo chakula chako cha mchana utakula nyumbani kwangu. Anataka hilo, tafsiri ile aya anaijua vizuri tu Abu Huraira. Abu Bakar kamfundisha ile aya tafsiri. Alipomaliza Abu Bakar huyo kaenda zake.
Akamwambia ungejua wewe. Haya, nenda tu. Kapita Umar akamwambia allimni tafsiru hadhihi aya. Umar, nifundishe tafsiri ya aya hii. Umar tafsiri ya aya hii iko hivi na hivi na hivi na hivi. Haya, Umar kaenda zake, anaona haitwi, kapotea. Kapita Uthman, kama Uthman allimni tafsiru hadhihi alaya, tafsiri aya hii naitaka. Uthman akamfundisha, akamwambia, kapata tafsiri kutoka kwa watu watatu. Uthman naye alipomaliza huyo kaenda zake, akasema hawa wote ndo tunaowategemea hapa, hawajanifanya lolote mimi, nani atapita tena mwingine atanikamata mkono? Akapita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipopita Abu Huraira akaona aibu, lakini akamfuata. Rasulullah, alimni tafsiru hadhihi alaya. Mtume katizama macho yake Abu Huraira, anaona macho ya Abu Huraira yanazungumza kwamba nina njaa Mtume, sio tafsiri ya hii aya. Mtume akamwambia nifuate. Akamfuata Mtume mpaka nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamuuliza Aisha, hal min halib, kuna maziwa ndani? Akamwambia naam, yako maziwa. Bibi Aisha akaleta maziwa kidogo akampa Abu Huraira, akampa Mtume. Mtume kachukua akamwambia Abu Huraira, maziwa kidogo tu, mfano wa glasi yangu ya maji hii niliyoijaza. Akamwambia haya maziwa utakunywa, lakini kabla ya kunywa nenda kawaite ndugu zako wa msikitini wote waje. Abu Huraira akayatizama maji, akatizama maziwa na orodha ya waliokuwepo huko msikitini, mfano wenu Waislamu, chungu nzima, qillatu laban wa kathratu rijal, maziwa kidogo na watu wote wale. Akaenda shingo yake imepinda hivi, unajua kwamba sishibi tena mimi. Akifika anawaita, jamani, mnaitwa na Mtume, twendeni tu, ndio mshaitwa basi. Wakifika wakakusanyika kwenye nyumba ya Mtume. Mtume kayachukua maziwa akaanza kuwanywesha wale, wakanywa wakanywa mpaka yakamfika Abu Huraira. Akaambiwa ishrab, kunywa Abu Huraira. Abu Huraira akanywa. Akaambiwa ishrab, kunywa Abu Huraira. Abu Huraira kanywa. Ishrab, kunywa Abu Huraira. Abu Huraira kanywa. Ishrab, akamwambia Rasulullah, la ajid laha masaghan, basi tena hakuna mahala pa kuyaweka huku, la ajid lahu masaghan, sina pa kuyapitisha tena. Mtume kamwambia atakfi al'an, umetosheka sasa? Akamwambia naam. Aya, nendeni zenuni. Abu Huraira akatoka pale tumbo limejaa kwa kushiba, mpaka Abu Huraira akawa na maneno anasema, wallahi ma talaa alayya shamsu nuraha, halikunichomozekea mimi jua. Ma talaat alayya shamsu nuraha, halikunichomozekea mimi jua nuru yake. Katalai rasuli sallallahu alayhi wasallam, kakunichomozekea kwake Mtume, kashamsul badri, kama lile jua linalowaka. Mtume wetu Muhammad alimtosha Abu Huraira. Kasome kitabu cha Abdurrahmani Rafat Basha, utakutana na haya ambayo nimekusimulia katika masimulizi ya masahaba watukufu wa Islam. Natamani sana kuendelea kuwasimulia na masahaba wengine jinsi walivyokiishi na Mtume na walivyokuwa wakimtetea na kumpigania Mtume sallallahu alaihi wasallam, abakie na abaki tauhidi na ibaki tauhidi katika mahala pake, lakini nauona wakati hauturuhusu. Illam taqta'uhu qata'ak, wakati ukiwa hujaukata utakukata wewe. Kwa tusisubiri kukatwa na wakati. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a la'allaha sa'at al-ijaba an tuyassira alayna umurana umur ad-dunya wal akhirah waqdi jami' hajatina. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Darsa hizi zitaendelea wiki ijayo insha Allah.